Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuja kututembelea, lakini sana sana nimshukuru naibu waziri kwa kuja kuona maendelezo ya matengenezo tunayoyafanya kwenye hii barabara ya Ibungu kwenda Kafafa. Kipekee tumshukuru Mwenyezi Mungu wote kutupa nafasi ya kuweza kuona siku ya leo, lakini pia tushukuru viongozi wetu akiwemo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa pesa ambazo anatutumia huku, lakini na viongozi wengine kama Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, waziri wetu wa ujenzi, naibu waziri, katibu mkuu na mtendaji mkuu. Hii sehemu tuliyosimama inaitwa, tunakuwa tunaelekea kijiji cha Sange, na huu mlima nafikiri ni wa Sange. Hii ni sehemu moja ya sehemu zingine ambazo zilikuwa zina shida hapo awali, wakati wa masika zinapitika kwa shida, lakini kwa sasa hivi tunaendelea kuzitengeneza kwa zege, kwa maana ya kuziimarisha ziweze kupitika muda wote wa majira, especially wakati wa mvua. Na tumepanga kutengeneza maeneo yote kuanzia Ibungu kwenda mpaka Kafafa. Yale ya mikono tunazikata na sehemu zote zinazoteleza tunaweka rigid pavement, lakini na zingine tutaweka stabilization kuzifanya zipitike muda wote wa mwaka. Ni sehemu ambayo inatengenezwa na mkandarasi mzawa ambaye anaitwa ni Mbuya, ni wa Sumbawanga. Kwa kipande hiki lote anayoitengeneza ina gharama ya shilingi milioni 754. Ni sehemu nyingi nyingi anazoendelea na kata na kuweka rigid pavement. Rigid pavement tunaanza kuweka mawe sentimita 25, then tunaongeza blinding sentimita 5, then tunaweka chuma na zege kuifanya iwe imara zaidi, iruhusu magari makubwa yaweze kupita kufanya biashara zao kwenda kuchukua mazao sehemu nyingine. Barabara hii tulikosimama unaweza kwenda kutokea Kafafa, lakini ukaenda mpaka Kimo, ukaunga ile barabara inayotoka Uyole kwenda Kasumulu. Kwa hiyo tuna uhakika hapa tunafungua njia hii ili watu waweze kunufaika kwa kufanya biashara za kusafirisha mazao. Kuna ndizi, kuna mbao, kuna paleto upande huku mwingine. Vyote hivi vinaweza kwenda, aidha vikaenda Mbeya au vikaenda upande wa Isongole, kwa maana ya kupitia Ibungu kurudi Isongole kwenda Malawi. Kwa maana ndo azma tunaifanya kwa mwaka huu wa fedha uliopita ambao na huu unaoendelea. Fedha hizi ni fedha za ndani ambazo anazituma Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaondoa kero kwa wananchi. Maeneo haya tunayoyatengeneza, lengo ni kutengeneza barabara yote iwe kwenye hali ambayo inapitika muda wote. Lakini maeneo haya tuliyotafuta ni maeneo ambayo yalikuwa ni kero kubwa kwa wananchi. Na baada ya kuyabaini, na tulishikiana na wananchi wenyewe tukabaini haya maeneo. Kwa hiyo tukaanza kipaumbele kuyatengeneza haya ili waweze kunufaika mapema. Na tukishaondoa hiyo kero kwa wananchi, tuna imani sasa azma ya Mheshimiwa Rais inakuwa imetimilika. Lakini na sisi kama wafanyakazi wa TANROADS hatuwezi kukaa ofisini bila kuja huku sehemu ya kazi ili kuondoa adha ambazo wananchi wanazipata. Kiujumla sisi kama wafanyakazi wa TANROADS na maelekezo ya viongozi wetu, ukizingatia ni kwamba wote lazima tutengeneze kitu ambacho ni kizuri, kina quality inayotakiwa, lakini kiwe value for money, kwa maana ya kurahisisha kupata na sehemu zingine, kuendelea kufungua sehemu zingine. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa economical kuhakikisha tunatoa kazi nzuri ambayo ina ubora unastahili na wa standard, lakini baadaye tunabaki na value for money kurahisisha maisha ya wananchi wao na wao waweze kugain kupata ile profit ambayo itakayokuwa imebaki, tunaweza kwenda kutengeneza sehemu zingine ambazo zinakwama.
Kama mlivyoambiwa hapa ni kata ya eneo la Chisasa, kimlima hiki kinaitwa Chisasa, lakini barabara inaitwa Ibungu Kafwafwa. Ibungu ni njia ambayo inatoka Tunduma kwenda Kasumulu mpakani. Kwa hiyo pale Ibungu ndo unapopata hii njia, lakini Kafwafwa ndo eneo ambalo tunapakana na wilaya ya Rungwe, lakini barabara haishii Kafwafwa, barabara inaishia eneo linaloitwa Kimo, ambapo ndo inakutana na barabara kuu inayotoka Mbeya Uyole kwenda Tukuyu hadi Kyela kwenda Malawi. Kwa hiyo hii ni barabara ambayo inaunganisha hizi barabara ya mpakani huku Malawi na hii inayotoka Mbeya kwenda Kyela. Na hii barabara ndio inayopita katikati ya wilaya ya Ileje. Ni barabara ambayo inasimamiwa na TANROADS. Barabara hii kimsingi huku ukitokea wilayani huku tunakokwenda mbele, ina kata tano. Kuna kata ya Sange, kata ya Nguruguru, kata ya Lubanda, kata ya Luswisi na kata ya Ngulilo ziko huku. Ni kata ambazo ndizo zenye uzalishaji mkubwa na hasa wa mazao ya miti, kahawa na ndizi na iliki. Ndiko ambako huku mazao hayo yanapatikana kwa wingi sana. Sasa kwa hiyo ndio yanayofanya wilaya ya Ileje pia iweze kupata mapato makubwa sana. Sasa hii barabara inatuunganisha pia mkoa wa Songwe kwa maana ya Songwe na Mbeya, lakini kupitia wilaya ya Ileje na wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo ni moja ya barabara muhimu sana. Barabara hii ikikatika, kimsingi unakuwa kama umesimamisha maisha kwa maana ya uchumi, lakini pia na huduma za kijamii za wilaya ya Ileje, lakini hata wilaya jirani ambazo zinafanya shughuli za kibiashara na huku. Na hii ndo barabara ya mkato kwa mtu ambaye anatokea miji ya Tukuyu kama ana haraka ya kwenda Tunduma, kwa sababu ukitoka Isongole unaenda Tunduma. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa hii barabara. Sasa maeneo haya tulipo ni maeneo ambayo yako juu sana kwa maana ya kutoka usawa wa bahari. Na ninavyoongea leo tarehe 25 saa 12:10, leo saa 7 nilikuwa Songwe Airport kumsindikiza Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa na ziara katika mkoa wa Songwe lakini pia na wilaya ya Ileje. Nikawa namwambia kwamba kuna maeneo ambayo sisi tunalinganisha kabisa na Switzerland. Sasa hapa tulipo maeneo haya, kipindi cha mwezi wa 6, wa 7, wa 8 unaweza ukapata news 0, 2, 3, 4, inawezekana kwa mazingira ya tuko juu sana ya usawa wa bahari, lakini pia tuna mvua nyingi, tuna ukungu mwingi. Kwa hiyo mwaka mzima mvua inanyesha na ni maeneo ya miinuko sana. Kwa hiyo barabara za huku mara nyingi huwa zinaporomoka kwa sababu udongo ni wenye rutuba nyingi. Kwa hiyo ni udongo ambao sasa unashindwa kushikana. Kwa hiyo matokeo yake huwa unaporomoka na barabara zinakatika. Mwaka juzi barabara hii iliporomoka, kama wakati mnakuja nadhani mmeona magema mengi yamekatwa. Yale ni maeneo ambayo yalikuwa yanaporomoka. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo tatizo, tukaona suluhu ni kuiomba serikali itusaidie fedha kwanza kukata ile milima ili kuzuia miporomoko, lakini maeneo yenye kona kubwa na miinuko mikali tuipunguze. Lakini hiyo haitoshi tu kwamba hatukiipunguza bado magari kipindi cha mvua kubwa yatashindwa kupita. Kwa hiyo tukaomba watusaidie fedha ili wataalam waweze kutengeneza hizi barabara kwa kiwango cha zege. Kwa hiyo kama ulivyotoka kutoka Ibungu huko, umeona kuna kila baada ya maeneo tumekata milima lakini tumeweka zege. Tumekata milima, tumeweka zege, tumepunguza kona, tumepunguza milima. Sasa hii yote ni baada ya kupeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais na yeye akaridhia kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo haya ambayo ni korofi yanafanya barabara isipitike mwaka wote, basi wananchi wake waweze kupata hii huduma ya barabara. Na kwa taarifa zenu ni kwamba hapa tulipo sehemu kubwa ya maeneo haya yanahudumiwa na Wakala wa Misitu Tanzania TFS. Na wakati tunazindua, aliyekuja kuzindua ni mheshimiwa mwenyewe. Kwa hiyo hapa tulipo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepita hapa hapa tuliposimama. Wakati huo alikuwa ni makamu wa rais. Kwa ofisi ya mazingira na iko chini ya makamu wa rais kwa wakati huo. Kwa hiyo alikuja huko. Sasa hiyo neema nadhani ndio maana wakati anapata maombi ya huko hakusita kwamba fedha iende, kwa sababu aliona changamoto. Kwa hiyo tuna uhakika baada ya kazi hii kufanyika nzuri, kwa sababu nadhani umeona nyuma kazi inafanyika vizuri, wananchi wa Ileje wanashukuru sana, na hasa wale wanaonufaika. Kwa kweli Hawana cha namna ya kusema, ni kuendelea kusema asante, asante mama, asante mama, asante mama, kwa sababu ameweza kutoa fedha ambayo sisi huku Wanaileje changamoto yetu tungesema cha kwanza ni miundombinu ya barabara, cha pili ni miundombinu ya barabara, kwa sababu watu wa huku ni watu ambao wanajitambua, wana uwezo wa kufanya kazi, lakini changamoto yao kubwa ilikuwa unafikishaje mazao yako kwenye masoko, unafikishaje mbolea huku, kwa sababu barabara inakuwa haipitiki. Sasa tunapata tiba ya kudumu. Magari makubwa yalikuwa hawezi kupita kwa sababu ya miinuko na kona. Leo tunatibu hilo tatizo. Kwa hiyo tuna uhakika tukishakamilisha hizi barabara, maisha ya Wanaileje wanaotumia barabara hii yatakuwa yamekaa sawa. Mwisho nitumie nafasi hii mimi kama mbunge wa jimbo la Ileje, msemaji wa wananchi wa Ileje, mtu ambaye majukumu yangu ama mkataba wangu na Wanaileje ni kuwaletea maendeleo, ni kwa niaba ya wananchi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kuwasaidia wananchi hawa ili waweze kuwa na usafiri wa mwaka mzima. Hiki ndo kilikuwa kilio cha Wanaileje. Ziko kata tano kama nilivyosema, kata ambazo zinazalisha sana mazao ya misitu, kata ambazo zinazalisha sana kahawa, kata ambazo zinazalisha sana ndizi, kata ambazo watu huku ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kama nafasi yangu kama mbunge sina ninachoweza kusema, lakini nadhani Wanaileje wananielewa kwamba okay, sisi tutamrudishia nini Mama Samia kwa kazi aliyotufanyia. Nadhani wanajua kwamba kwa kazi hii tunachohitaji Mama Samia kama atapata nafasi, wanahitaji waje wamuone kumshukuru, lakini watakachomwambia tu Mama Samia ni kwamba 25 asihangaike na Ileje wala asihangaike na kata hizi, sababu alichokuwa anakitaji ndio hiki. Itakuwa tu ni mama, endelea, endelea, endelea. Sasa kwa nafasi yangu kama naibu waziri wa ujenzi, nasema tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa kutengeneza miundombinu katika nchi na katika mkoa wa Songwe. Wakati waziri mkuu yupo, tulikuwa tunampa mipango ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya katika mkoa wa Songwe na Ileje hii ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo mimi nikiwa kama naibu waziri wa ujenzi nataka niwahakikishie Wanaileje na Wanasongwe kwamba barabara za wilaya ya Ileje, barabara za mkoa wa Songwe zinafunguka. Na nilikuwa namwambia waziri mkuu kwamba huku ambako tunasema Ibungu, ambako ile barabara tunaanzia kutoka Isongole ni ya vumbi kama mtakuwa mmeiona, lakini kutokea pale ambapo lami inaishia, barabara hii sasa sio hii tuliyokuja nayo, iko chini ambayo inaenda Kasumulu. Hapa chini ndio inakuja kuishia kulia kwangu huku, eneo inaitwa Isoko, kilomita 52. Kazi ambayo muda wowote inakwenda kuanza kujengwa hiyo barabara ya lami kwa kiwango cha lami. Tulishapata mkandarasi, tunachosubiri tu ni kusaini mkataba, mkandarasi aanze. Sasa kama kazi hizo tutakuwa tumezifanya, Dr. Samia Suluhu Hassan ametukubalia, tutakuwa na nongwa gani na Dr. Samia Suluhu Hassan? Tutakuwa na nongwa gani na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio tunatekeleza ilani? Na hizi barabara hii tunayoipita hii kwenye ilani inatakiwa ifanyike usanifu kwenye hii barabara tuliyosimamia, na meneja wa TANROADS atawahakikishia kwamba mwaka huu tunaanza kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwenye hii barabara tuliyopo. Wakati tunajenga barabara ya lami huku, hii tunafanyia usanifu wa kina ambao tunaunganisha sisi na wenzetu wa Tukuyu kwa maana ya wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema Wanaileje, miundombinu hii ni gharama sana. Miundombinu ya barabara gharama ni kubwa. Kwa mfano barabara ya Isongole mpaka Isoko itagharimu si chini ya bilioni 75. Bilioni 75. Na hata hii barabara tunayoijenga Utakuwa unaongelea kwenye bilioni 2 na kwa sababu umeona kuna nondo, kuna mawe, kuna simenti, kuna kokoto, kuna mchanga. Kwa hiyo gharama ni kubwa. Kwa hiyo tuilinde hii miundombinu. Tusipitishe mifugo kwenye maeneo ya barabara. Tusilime kwenye barabara kwa sababu tutakuwa tunapeleka ama udongo kwenye barabara ama tunaziba mitaro ambayo mitaro ndio inayoharibu barabara. Kwa hiyo tunatakiwa tuone kwamba hii miundombinu ni ya kwetu. Mama Samia ametoa fedha, lakini tunatakiwa tuilinde sisi. Kwa hiyo rai tuilinde ili tuitumie na yenyewe iweze kutupa faida. Hiyo ni rai yangu kwa Wanaileje ambao tunapokea hii miundombinu. Na mwisho kabisa, tayari tumeshaomba maombi ya kupandisha hadhi kwa maana ya kutoka TARURA kuja TANROADS, barabara ya kutoka Ibaba hadi Katengele, lakini pia kutoka Katengele kwenda Isoko ambako nako wenzetu wa TARURA pia ni milima mikali sana, wamepiga zege kwenye kona nyingi kati ya Katengele na Isoko, ambapo sasa pia kunaweza kupitika kwa mwaka mzima bila shida. Kwa hiyo leo mimi baada ya kusikia kwamba kazi inafanyika kwenye kimlima hiki, nimesema hapana, kabla sijaondoka kesho kurudi Dodoma, kwa sababu nilikuja kwa ajili ya ziara, na mimi niliona niwe kama Tomaso kuja kuona, kwa sababu eneo hili ukitoka huku akili yote inakuwa kwenye mlima huu, nitapita. Ukitoka huku akili yote inakuwa hapa, nitapita. Sasa leo wana Sange, wana Ngulugulu, wana Rubanda, wana Ruswisi, wana Ngulilo, Mama Samia ameshategua kitendawili. Hapa patapitika mwaka mzima bila changamoto, sio tena kwa kokoto, sio kwa vumbi, kwa zege. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi kama mbunge, na hakika yoyote utakayemuuliza atakwambia hadithi hiyo hiyo kwamba ni kumshukuru, kumshukuru, kumshukuru. Asante sana.
Kwa jina naitwa Patrick Alise Gambi, ni mzaliwa wa kijiji cha Mtula, kata ya Rubanda, wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe. Mimi ndio mwenyekiti wa wilaya hii kupitia Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza kwa kuonana na sisi. Hatuwezi tukasema ni bahati mbaya, tuseme ni bahati nzuri, kwa sababu hatukupanga, lakini tumeonana. Lakini nichukue nafasi tena ya kumshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kuikumbuka hii barabara, na kwanza kabisa alifika maeneo haya Sange na hii barabara anaijua. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru kwa kuweza kukumbuka na kutoa fedha za kukamilisha maeneo korofi ambayo yanasumbua. Barabara hii, mlima huu tuliopo unaitwa Chisasa. Tukishatengeneza huu mlima Chisasa, nadhani sasa undali ya Swaziland kama ulivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba undali itakuwa imefunguka. Lakini vile vile nichukue nafasi kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa waziri kwa kufuatilia shughuli za serikali na kuzisimamia, pia na meneja TANROADS kwa ufuatiliaji wa karibu. Mimi nilikuwa simfahamu, lakini huwa namuona kipita, lakini naona shughuli zinafanyika kwa ufanisi, hakuna kinachoharibika. Niwape hongera sana sana. Kwa niaba ya wanachama wa CCM na kwa niaba ya wananchi, kwa sababu huku chama cha CCM hata mimi tunaiona ni kijani, ni CCM. Kwa tunalizika, kasi ni kubwa.
Naitwa Joshua Edison Sengo, mkazi wa kijiji cha Shikunga, kata ya Ibaba. Nataka nimshukuru kiongozi wangu ambaye ni Msongwe Kasekenya kwa ajili ya kazi nzuri aliyoifanya kwa ajili ya miundombinu, kwa sababu tuko na changamoto nyingi kubwa ambayo imesababisha kwamba bidhaa ambazo tumelima au tuseme mazao ambayo tumelima ilikuwa yanafika kwa shida kwenye masoko ambayo yalikuwa yapo, lakini saa hizi tunafahamu kila kona ratiba ambayo ipo ni kwamba mazao yanafika kwa wakati na tunauza kwa wakati na bodaboda tunatembea bila wasiwasi. Tunamshukuru Mheshimiwa Msongwe Kasekenya, na vile vile tunataka kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya pamoja na kiongozi wetu kumtumia kwa ajili ya kwamba atukumbuke sisi wananchi wa wilaya ya Ileje. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu, na hivi tulivyopata furaha kubwa kama hii kwa ajili ya kupata nafasi kubwa ya kuongea na yeye na sisi kuonekana kwamba sisi tumekuwa maarufu kwa ajili ya barabara nzuri ambayo kutoka saizi mpaka kifuku chote tutapitisha mbao, tutapitisha maabiria pamoja kwa jamii yote ambayo itakuwepo, pamoja na mazingira yote ambayo yatakuwepo kwa sababu ya barabara ikiwa ipo nzuri.
Mimi kwa jina naitwa Lipson Tinala Chisunga, ni mkazi wa kata ya Kalembo. Namshukuru mbunge wetu kwa kazi nzuri ambayo ametuepushia ajali kwenye barabara hii. Moja, namshukuru Mama Samia kwa kumuunga mbunge wetu kwa kazi nzuri ambayo huyo mama ameiona kutuepushia ajali kwa wilaya nani, kwa kata hii ya Sange. Barabara ilikuwa mbaya kwa ujumla. Na kicheko ukitaka kuangalia, yani hapakuwa na kucheka kwa sababu mvua ikinyesha utelezi ulikuwa mwingi. Yani akili yote huwezi kuangalia pembeni, macho yanakuwa kwenye barabara pale pale kwamba nitapiteje. Lakini kufuatana na kazi ambayo imeanza kufanyikwa na kwa ushuhuda wa sisi wananchi tumesharidhika, na ninatangaza kwamba mama, kula yangu ipo, na vile vile mbunge wangu Msongwe, kula yangu ipo. Kwanza moja, mazao tulikuwa tunashindwa, yani tulikuwa tunashindwa kusafirisha kwa sababu kutokana na barabara hiyo ambavyo ilivyokuwa. Lakini kwa sasa naamini kwamba kwa kazi ambayo sisi kwa kata hizi tunalima, kuna kahawa, alafu ni wazalishaji tena wa iliki, alafu vile vile kuna ndizi. Naamini kwamba kufuatana saa hizi, yani sehemu kwa mfano kama Tunduma itakuwa karibu dakika 0 tupo Tunduma, kufuatana na kuondoa hii ubaya huu wa barabara ambao ulikuwa unatusumbua. Asante Mama Samia, kula yangu ipo. Asante mbunge wangu, kula yangu ipo.